Shalom, shalom wapendwa. Ni mimi Joel Rashidi, pasta wa kanisa la Tunda la Wokovu hapa Australia. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa kila hatua na kwa kila jambo ambalo Mungu anatutendea. Tunazidi kuliinua jina la Kristo kwa maana yeye ni Mwokozi wetu na Mungu pekee awezaye kutuongoza katika kweli na katika haki. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Hakuna mwingine ataweza kusimama mbele zake akijiita ya kwamba na yeye ni Mungu. Hapana, tuko na Mungu mmoja tu. Ndio maana Biblia inasema, Israeli, Mungu wenu ni mmoja tu. Sisi tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mmoja. Hakuna yeyote na chochote kitakachoweza kututoa katika imani hilo ya kwamba tunatumikia Kristo wa Nazareti ambaye ni Mungu anayesema, anayeongea. Sisi hatuamini katika sanamu, mikono ya wanadamu imewekwa pua lakini haipumui, iko na macho lakini haioni, iko na masikio lakini hazisikii, iko na miguu hazitembei. Hatuaminie katika vitu vichafu na vitu vidogo na vitu vyenye ufahamu ndogo kama hivyo. Unachukua Mungu wako unampeleka mko sokoni, unauzisha Mungu wako. Tunaona duka ambako wanauzisha buza. Buza si ni Mungu, Makrishna si ni Mungu, wala wauzisha kwenye masoko hapa. Mungu wetu hatununui, ukaweza uwezo ukanunua Mungu. Israeli, Mungu, haleluya, rebakasikriza. Mungu wenu ni mmoja. Usiende sokoni ukanunue Mungu. Mungu anunuliwe. Huyu ni miungu, ukifa kuzimu inakusubiri. Kuzimu inafanya nini? Inakusubiri.
Jumatano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Kuzimu inakusubiri. Basi somo letu la leo ni toba, jinsi ya kutubu. Ndiyo somo letu, jinsi ya kutubu. Mungu amenifunulia jinsi ya kutubu mara nyingi. Leo naona sasa tushirikiane kwa hili, maana nishafundisha kuhusu toba sana, lakini sijawahi kufundisha jinsi ya kutubu. Kuna formula ambayo Mungu tutaisoma hapa ambayo Mungu ametupatia. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wake wa 15 hadi 18. Anatuambia hivi: nifuate katika Mathayo 18 15 hadi 18. Anatuambia hivi: ndugu yako akikukosea, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. Unaona hiyo formula? Hii ni jinsi ya kutubu. Wakristo wengi tunatubu makosa tukiaminia uko tumeshasamehewa. Haya ni mafunuo. Nakwambia ni mafunuo ambayo uyachukulie very serious. Uyachukulie, haleluya Bwana, uyachukulie very serious ya kwamba ni mafunuo kutoka kwa Bwana wa majeshi, Kristo wa Nazareti, ambaye amenifunulia ili wewe ujue jinsi ya kutubu dhambi zako. Tunatubu vibaya na hata hivyo wengine wanaomba vibaya. Ndio maana majibu yanakawia. Kama ndugu yako amekukosea kwa jambo lolote lile, nenda wewe ukamtembelee ndugu yako. Yuko mbali bwana, mpigie ndugu yako simu, hapatikani, mwandikie rafiki yako email, message, atauona kwa wakati wote. Ukamwambie yale yanayokusumbua. Ukamwambie ndugu, rafiki, jirani, wakati tulipokuwa mahali fulani, saa fulani, nilikwazika kwa kitendo ulichokitenda, ama nilikwazika kwa vile nilichokitenda kwako, baadaye nilikuja kujua nimekwenda kinyume na wewe. Naomba unisamee, naomba tusameane. Umewini. Sio unakosea mimi, unaenda kutubu kwa pasta, mimi bado sijafa.
Utoba sio hiyo. Nenda kwa yule uliyemkosea ukamwambie ya kwamba nimekukosea, naomba tusameane, naomba unisamehe. Unamteta mtu hapa, unaenda kanisani unamuita mtu mwingine, njoo, naomba njoo, njoo, nimeteta mtu fulani nyumbani, rafiki yangu nimwacha nyumbani, nimemteta, naomba unisamehe. Mungu anisamehe. Mungu amekusamehe kwa hilo kosa. Kuwa makini na Biblia. Anasema nini? 15. Na ndugu yako akikukosea. Ndugu ni nani? Your brother, your sister. Na ndugu yako akikukosea. Ndugu ni nani katika roho? Yule unayosali naye katika maombi, yule unayosali naye katika kanisa, yule unayeshirikiana naye katika imani. Na ndugu yako akikukosea, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu, ninyi wawili, that's it. Hakuna mwingine kusema nimemkosea huyu, Bwana anahitaji wewe uje uwe shahidi wakati natubu. Sio hivyo. Usifanye hivyo. Lakini naona nikienda pale atanipiga mpanga. Ndiyo, nenda kwanza. Haujamwona ndugu yako, ulishaanza kuita wengine. Bwana mchungaji, ndiyo. Nimetoka nje ya ndoa yangu, ndiyo. Naomba ni Mungu anisamehe. No, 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 no. Niita mume wako. Ita mke wako. Ita na yule uliyezini naye. Mwambie sasa mchungaji, tumekosa, tumezini, tusamehe. Na ndugu yako akikukosea, akikupiga kofi, ukakasirika, mwambie ndugu nimekosea, nimekasirika. Nimwambie ndugu nimekosea, nisamehe. Na ndugu yako akikuteta na ukijua ya kwamba anakuteta, mwambie ndugu njoo kwangu, nakuja kwako, tukutane mahali fulani, unisamehe. Nimesikia haya na haya, kama ni kweli umeyatenda, nimekusamehe. Kwanza katika toba, kama kuna uwezekano wa kuita mtu na kuwa na mtu na kuongea na yeye, unalazimika wewe kama wewe kutubu hiyo dhambi kwa yule uliyomkosea. Kwa yule uliyomkosea. Akasema 16 hapo. La, yani no, kama. La, kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Hatua ya pili ni wewe sasa unaangalia. Nimejaribu kumpigia simu apokee simu. Nimeangalia kumwita haitiki. Nimeenda nyumbani akanimwagilia maji, kanifukuza na mbwa, kanifukuza na mpanga na kisu. Kasema ukifika hapa nitakunyonga mara hii. Ukatoka huko. Usiende kukaa huko kanyamaza. Biblia inasema kwa sababu ameshindwa kukusikiliza wewe, basi nenda ukatafute watu wawili watatu. Nenda ukafanye nini? Ukatafute watu wawili watatu. Ukaje nao wao, mtu mmoja au wawili. Wanapokuja nao wakiona ya kwamba amekufukuza, amekupiga mawe, amekutusi, akusikia tena shauri lako, msamaha wako, wale wawili watatu wamekuwa washahidi ya kwamba na sisi tulikuwepo. Huyu jamaa alikataa kabisa, akatutusi, akatumwagilia na maji. Baada ya hapo akasema nini? Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa, pia awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Unabeba mashahidi, amekataa washahidi. Umebeba rafiki, amekataa marafiki. Ukaamua ukasema acha niliambie kanisa kwa mchungaji. Unaambia mchungaji, mchungaji ndiyo, nina mtu amenikosea, nimemkosea, amenikosea, tumefanya kitu fulani, hatuko sawa, lakini kila ninapokwenda ananifukuza. Nilienda mara ya kwanza akanifukuza, nilikuwa peke yangu. Nikaona labda amefanya hivyo, niko peke yangu. Nikachukua wawili, watu wawili, nikaenda nao, na wao hawakusikia. Ndio maana sasa nakuja kwako kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, unisaidie kwa hili. Kanisa linaamua kutuma mtu kwa ndugu uliyemkosea.
Ili kuleta suluhisho. Hao wengine wakitumwa, yule ndugu akakataa kusikiliza na kanisa. Hapo huyu ndugu, huyu rafiki, huyu jirani ambaye amekasirika kwa hivyo, inabidi atengwe, umtenge katika maisha yako yote, au kwako kama mtu wa mataifa, mtu asiyokoka, mtu asiyejua Mungu, hata kama anajifunga kitambaa, hata kama anaomba sana, hata kama anaimba, hata kama anafanya chochote kile cha Mungu, awe ni mtu wa mataifa mbele ya macho yako na mbele ya kanisa, anatengwa. Awe kama mtoza ushuru, muongo, mwizi wa hela za watu, anatengwa. Akasema 18, amini nawaambia, yoyote mtakavyofunga. Tunaishia hapa, tutafika 18. Tunaishia hapo 17. Hayo ni mafunuo machache ambayo Mungu amenifunulia jinsi ya kutubu. Ndugu yangu, tusitubu dhambi umekosea mtu fulani, alafu unaenda kutubu kwa mtu mwingine. Hiyo imegeuza akili yangu, hiyo imegeuza na igeuze mtazamo wako katika kutubu, ya kwamba tubu kwa yule uliyemkosea kwanza. Mtafute unayekoseana naye kwanza. Akikataa ndo una follow hizi instructions zote ambazo Bible anakuambia. Akikataa instructions zote, unafunga kurasa, unamwambia ishi unavyotaka na mimi nitaishi ninavyotaka. Kikutano usimsalimie sawa, kikutano usimsaidie sawa, maana amekataa. Biblia inasema awe kwetu kama taifa, awe kwetu kama mtoza ushuru, watu wasiojua neno, watu wasioaminika. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuka bado tungali kwenye mafunuo ya neno. Mathayo 19, 18 samani mstari wake wa 18 mstari wa 8 hadi 9. 18, Mathayo 18 mstari wa 8 hadi 9 anasema hivi: basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Mathayo anatuambia hivi, ndugu, ni kitu gani kinasumbua katika dunia hii? Unasumbuliwa na kitu gani hadi usifikia tu ya kuelewa Biblia inavyosema? Ni kitu gani kinakuzuia? Dunia hii ambayo tunaishi inapita. Lote tunaloliona ni nzuri kulifanya, lisilotokana na Mungu linapita. Shetani unayemtumikia wewe, Freemason, Illuminati, wewe msanii wa injili wa uongo, wewe nabii wa uongo, wewe mchungaji wa uongo, wewe bongo flavor artist, wewe Congolese musician, yote unayomtumikia shetani ni ubatili, yatapita, yataondoka katika dunia hii. Lakini kuna mahali peke yake ambaye Yesu Kristo ndiye yuyo anayekwambia atadumu milele na milele. Kristo wa Nazareti atadumu wapi? Milele na milele. Na wale watakaoenenda katika matendo ya Yesu Kristo, wale watakaoishi katika maisha ya Kristo wa Nazareti, hao watadumu nao milele, kwa maana Yesu Kristo ndiyo uhai. Ndani yake tunakwenda, tunatoka, tuna uzima. Sasa tunapokosa Kristo tuna nini? Tuna mauti. Mbona mimi ni tajiri? Una mauti usipokuwa na Yesu Kristo. Mimi ni maarufu. Una mauti usipokuwa na Yesu Kristo. Mimi ni mrembo. Una mauti usipokuwa na Yesu Kristo. Mimi ni mchawi. Una mauti usipokuwa na Yesu Kristo. Mimi ni mzinzi. Una mauti usipokuwa. Lolote unalolifanya limbalo liko tofauti kinyume na Kristo ni mauti. Ndio maana Biblia ikaanza kutuambia kama ni mkono wako unaozidi kukukosesha, mkono si ni hiki kiungo hiki ambacho ni mkono, si ni mkono huu? Kama huu mkono ndio unanifanya mimi nikosee kosee huyu Mungu, kila wakati mkono unaniangusha. Nasema leo nitatumikia Mungu, mkono unaniangusha. Akasema kama ni mguu ndio unaokuangusha, leo nataka niende kanisani, mguu unakuangusha. Na nataka nisimame, mguu unafanya utuska.
Biblia inasema ukate mkono, ukate mguu. Kwa nini? Yesu Kristo, wakati unipatia mguu, wakati unipatia mkono, ni ukate tena nitembee na nini? Ukate kwa sababu ni afadhali kuishi na kuingia mbinguni bila miguu miwili, kuishi na kuingia mbinguni bila mikono miwili, kuliko kuwa na mikono yote miwili na miguu miwili alafu baadaye ukatupwa katika ziwa la moto jehanamu. Mikono yako itakusaidia nini? Miguu yako itakusaidia nini? Sasa sikiliza, miguu, mikono yote yanawakilisha matendo mabaya unayoyatenda. Kama ni ugei ambao unakuona unakuweka mbali na Kristo, achana na ugei ukatende mema mbingu ukaingie, kuliko kuwa gay na lesbian katika Australia na Amerika na popote, ukaonekana wewe ndo rainbow, alafu ukaingia mbingu na kuzimu, katika moto wa kuzimu. Itakusaidia nini? Ndugu, lazima ujute katika maisha haya. Tumepewa kuishi mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Utahukumiwaje mbele za Bwana? Mahakama yanapokuchunguza yanaangalia, anasema uko sawa, ama mahakama yanapokuchunguza atasema tupa kuzimu. Kitu vya dunia vinapita, ugei unapita, ulesbian unapita. Kwa nini kujisumbua na hayo yote? Kama si mapepo yaliyopagawa, tafuta mtumishi wa Mungu akakuombee ukawa delivered, uondoe haya mashetani yaliyokuwa katika mwili, nawe utakuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Kama ni pombe, pombe jamani, mimi napenda pombe, sitaki. Utaenda kuzimu na pombe usipoiacha. Ni afadhali kuishi katika dunia hii bila pombe, bila kunywa pombe, bila kunywa, kuvuta sigara, bila kuvuta bangi, bila kutumia madawa ya kulevya. Ni afadhali ufanye hivyo kuliko kuvitumia hivyo na ukaonekana wewe ndo msela maarufu wale ya juu, lakini mwisho wa siku ukatupwa katika moto. Kwa nini Yesu anajali sana na kutuhadhari na kututohadhari sisi na kutupatia warning sisi ambao bado tunaishi? Anatuambia kuhusu kuzimu. Yesu anapenda nafsi yako kushinda kitu kingine chochote duniani. Wakati wanyama Yesu akufia wanyama, dhahabu Yesu akufia dhahabu, miti Yesu akufia miti, maji, maziwa, bahari na nini, Yesu akufia vyote, lakini yeye aliviumba, lakini hakuvifia hivyo. Alifia roho yako, nafsi yako ipate kuokoka. Ukikubali Kristo wa Nazareti unaokolewa. Achana na dhambi. Achana na matendo mabaya ambayo yanaweza kukufanya wewe kwenda jehanamu ya moto, ukalia sawasawa na pepo aliyelaaniwa mwenye hana makao mbinguni. Wewe ni mtoto mbinguni, unarandaranda mitaani kana kwamba baba yako ni maskini. No, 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 wewe si mtu wa kulia, wewe si mtu wa kuombaomba. Haleluya! Wewe ni mtoto wa tajiri, Mungu mwenye nguvu, mfalme, mshauri wa amani, ndiye baba yetu Kristo wa Nazareti. Anapokuona unarandaranda kuombaomba pesa kwa shetani, shetani nataka niwe maarufu, shetani nataka niwe maarufu, anashangaa, anashangaa. Ndio maana akasema, njoni kwangu nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya dhambi, nami nitawapa pumziko. Yesu Kristo ndiyo pumziko. Anashangaa, unaenda kwa shetani nisaidie kwa umaarufu, unaenda kwa shetani nisaidie hiki, unaenda kwa shetani nisaidie kwa umaarufu. Shetani hana umaarufu, hana hela, anatumia ulivyopewa na Mungu ndio anavyovitumia. Kwa lugha nyingine, utajiri wa shetani ni chuki na uchonganishi kati wewe na baba yako. That's it. Hiyo ndiyo utajiri wa shetani. Utajiri wa shetani ni mabaya yote yanayozagaa ulimwengu, ndiyo utajiri wa shetani. Utajiri wa Mungu ni mema yote. Akasema, njooni kwangu ninyi mliosumbuliwa na mzigo ya nini? Ya dhambi, nanyi mtapata pumziko. Hata tumalizie hili somo ili twende katika andiko hilo. Mstari wake wa 9, Mathayo 18:9 anasema hivi: na jicho lako likikukosesha, ling'owe ukalitupe mbali na wewe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika nini? Katika jehanamu ya moto. Kama ni jicho, litupe ling'owe huko. Kama ni jicho lako linakuzuia kuingia mbinguni, achana na ling'owe, litupe liwe mbali. Ni afadhali kuwa na kichongo, yani hivi uone jicho lingine, Alafu ukaingia mbinguni ukapasua, mbinguni Mungu atakupatia jicho lingine. Yote viungo vya mwili vinawakilisha matendo maovu. Kama matendo hayo unayotenda, unaona na kuweka kila wakati mbali na Kristo. Mtoto wa Mungu, ni nini kinakusumbua? Yaache matendo haya, ukatende mema, kantazamie Kristo wa Nazareti, nawe utakuwa mwaminifu, mtoto wake, mtoto wa kifalme. Je, unaona taifa takatifu. Akasema hapa katika Mathayo 11:28 anatuambia hivi. Mathayo 11:28 akatuambia hivi. Mathayo 11:28 akasema hivi. Anasema hivi, acha tuangalie hapa. 28 akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapa nini? Nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona, huyo ndiyo Baba Mungu anayetupenda. Anaita wote waliokuwa kusini, wote waliokuwa kaskazini, wote waliokuwa mashariki, wote waliokuwa west, mje huko magharibi, mje huko mkapate pumziko. Mimi magonjwa yanasumbua, njoo na magonjwa yako kwa Yesu Kristo. Mimi tabu za dhambi zinanisumbua, njoo. Njoo livyo ulivyo, anaita wewe hivyo ulivyo, uje. Njoo. Kwa nini? Ili upate pumziko. Kwa shetani, kwa dunia hakuna pumziko hii. Shetani anaweza kaleta raha ambayo inaonekana kama ni raha ya kiudunia, kucheza muziki, ukazani nimepumzika. Umekasirika, unakimbilia pombe eti uvute mawazo. Hakuna hivyo. Pombe ikiisha, mawazo yako pale pale. Umechoka na malaya, umechoka na kutembea na kujiuza, unachoka na kuuzishwa. Njoo kwa Yesu Kristo. Unachoka na wizi, njoo kwa Yesu Kristo, nanyi mtapata pumziko. Jifunzeni kutoka kwangu, Bwana anasema. Huyu Yesu huyu Bwana, ukisoma vizuri unaanza kupata raha. Akasema, jitieni nira yangu, nira kifungo, muje kwangu, muwe wanafunzi wangu, muwe watumwa wangu, muwe watoto wangu, muniangalie mimi. Jifunzeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mwenye na mnyenyekevu wa moyo. Mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu Kristo wa Nazareti ndiye anayekuita. Achana na yote ya dunia. Njoo kwa Yesu wewe uliokuwa est. Njoo kwa Yesu wewe uliokuwa kusini. Njoo kwa Yesu wewe uliokuwa kaskazini na mashariki na magharibi. Ulimwengu nzima Yesu anasema leo njooni kwake. Njooni mkapate pumziko. Jifunzeni kutoka kwake. Jitieni nira yake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nawe utapata raha, utapata pumziko. Pumziko liko kwa Kristo peke yake. Ukiangalia kusini wapi na wapi, jirani, ndugu, rafiki, eti utapata pumziko, nashabikiwa na watu wengi, hakuna pumziko. Ungali katika nira ya kishetani ambayo haiko laini, ni maumivu juu ya maumivu, nira ya kishetani. Kuzimu ya moto inakusubiri. Yesu mnyenyekevu wa moyo, Yesu mpole, anatafuta waliokuwa wake. Ni nani mgonjwa? Leta ugonjwa kwa Kristo. Ni nani lemavu? Leta ulemavu kwa Kristo. Ni nani mwenye dhambi? Leta ulemavu, dhambi zako kwa Kristo, nawe utapata pumziko. Atakayeweza kupumzisha wewe ni Yesu peke yake, ambaye ana moyo wa unyenyekevu. Yeye ni mpole wa moyo, anakuita leo. Unaona mafunuo ya Mungu. Akatuambia hivi katika Isaya, wewe unaotafuta vitu, Isaya 55 mstari wake wa kwanza akatuambia, haya, kila aonaye kiu na haya, kila aonaye kiu njooni majini. Naye asiye na fedha njooni Mununue mle na njooni mnunue, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwa nini kujizuia huko sasa? Kwa nini unakaa huko? Kwa nini unakaa huko? Kwa nini wewe unajiuza ili upate pesa? Yesu anakuambia njoo. Vyote vyawezekana kwake. Utajiri, hekima ionekana kwake. Bwana awapenda wote wampendao. Kila aonaye kiu aje majini akanywe maji. Haleluya Bwana. Huyo ndio Kristo tunayekwambia. Tunajisumbua sisi kwa kuangalia tazamo wa kishetani tukamwacha Mungu. Lakini yeye anaongea. Anasema, haya, njooni majini. Kama una kiu utapata maji ya kunywa. Kama una njaa utapata chakula. Kama una fedha ya samani utapata nini? Utapata fedha. Tena vitu vya samani utakuwa navyo. Kwa nini? Kwa nini maji? Maji ni Roho Mtakatifu ambayo ukiwa naye hayatakauka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kiu? Kiu ni anakualika katika kunywa Roho Mtakatifu, maji yanayotoka kwake. Kwa nini nini hapa tuangalie? Kwa nini kiu? Kiu anakuita unywe maji ya Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu. Na wewe usiyekuwa na fedha, Yesu ni mwamba wa mwamba uliyekuwa hai. Njooni ukatazame huyu mwamba aliyekuwa hai. Hii ni dhahabu zaidi ya dhahabu. Njooni na njooni mnunue divai, mafuta hayo, ni Roho Mtakatifu hiyo. Mkafanye nini? Mkapate na maziwa, maziwa yasiyogoshiwa yanalinganishwa na neno la Kristo. Ni nini tena? Akasema bila fedha na bila samani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anatuhitaji, anatuita leo. Uko wapi ndugu? Unakimbilia wapi? Ya dunia yote yanapita. Mathayo 7:13. Mathayo 7:13 anasema nini? Mathayo 7:13 14 anasema, akasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mlango mwembamba. Yesu Kristo ni njia nyembamba pia, ambako ni wachache wanaenda. Kwa nini wachache wanaenda huko? Kwa sababu wengi wanatazamia mambo ya kidunia wakiacha Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu wengi wanafanya nini? Wengi wanatazamia mambo ya dunia wakiacha Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu, tugeuke. Maisha ni mafupi. Tusiende kuzimu kama anavyoenda wengine. Tusimame katika kweli, tufundishe kweli, tusikilize kweli. Anayeficha kweli toka katika kanisa hilo. Wasiopenda kweli mfundishe hadi aikubali kweli. Usihangaike na wingi wa watu katika kanisa. Hangaika na wingi wa Kristo kujaa katika kanisa. Huyu akijaa ataleta watu kwa wakati wake. Tumalizie andiko letu la mwisho, Yohana wa kwanza 4:7 hadi 8. Yohana wa kwanza 4:7 hadi 8 anatuambia hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hiyo ni somo, ni kipindi cha nani, somo letu la mwisho la leo, ambaye tunalazimika katika Ukristo wetu wote tuonyeshe upendo, tukiwa tunajua mtu ama tusinjue mtu, tuwe tunaonyesha upendo, kwa maana upendo ndio tabia ya Mungu, upendo ndiyo Mungu, na unapokuwa na upendo unafikia hatua ya kumjua Mungu. Lakini ukiwa unaimba, unatoa nabii, unahubiri bila kuwa na upendo, haujawahi kumjua Mungu. Ili tumjue Mungu katika kanisa tunahitaji upendo. Ili kuepukana na kuzimu, jehanamu, tunahitaji upendo. Ili kupata maji yaliyo hai na kupumzishwa magonjwa yetu na kupumzishwa na kusamehewa makosa yetu, tunahitaji upendo. Kwa maana upendo likijaa kwetu sisi watu wanaotumikia Mungu, yote yawezekana kwetu kusema Tunafunga ili tunafunga na tunalifungua ili tunalifungua, kwa maana Mungu anakaa ndani yetu. Tunakuwa na mamlaka yote ya kuteketeza kuzimu na kuwachoma mapepo. Asante ndugu, najua utakwenda kupokea mengi kupitia somo hili, na Mungu akubariki na akuongoze ufike salama katika safari yako ya Injili. Ukiwa ni mchungaji ama muumini, kamwamini Yesu Kristo na kumtumikia kulingana na neno lake. Asanteni.